Hivi kwa nini usifanye ninachokitaka? Hivi ni mara ngapi nimekuwa nikidai kitu kimoja kutoka kwako? Au ndio unataka ujitape kwa watu kwamba nakung'ang'ania sana eh?
Kwani umeshasikia na kusumbua?
Hata kama, lakini ndo naitaka sasa.
Mimi kwa sasa sina muda wa kufanya hivyo.
Nadhani mimi na wewe hatuwezi kuelewana kwa njia hiyo. Tutaelewana kwa njia nyingine. Karibu.
Okay. Natumaini naongea na Kini.
No, ndo mimi.
Nina machache nataka kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Kuna uchunguzi nimeufanya nikagundua kuwa unatoka na mume wangu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nifanyeje?
Okay. Sijaja hapa kwa ajili ya kugombana na wewe. Nimekuja tu nikusihi. Naomba uachane na mume wangu.
Sikiliza wewe binti. Mume wako alikwambia nimemfuata na kumtongoza? Mume wako alinifuata mwenyewe kwa tamaa zake za kimwili. Sasa kama ilikushinda kuitumia vizuri futi 6, usitegemee ujuzi kwenye mapishi.
Narudia tena. Sijaja hapa kugombana na wewe lakini
Hivi unajua unaniharibia siku yangu we dada? Kama ilikushinda mizungu ya kumtuliza mume, nenda kafundwe tena msungo wa hedi wewe.
nadhani unijui vizuri.
Hata nikikujua inanisaidia nini? Nikimjua mume wako inatosha. Kwanza naomba uondoke mbele ya macho yangu.
Yule ni mume Kini. Yule ni mume Kini.
Sasa kama ni mume mimi nifanye nini? Unachokiona kwako ni takataka, kwa wenzako dhahabu. Shetani ulioshindwa kumpunga, kwangu ameomba chana.
Kwa kuongea sikuwezi. Ila narudia tena. Narudia tena. Ila
Subira. Vita ya mapenzi haihitaji hasira. Nenda kafundwe ili ujue inachezwa vipi.
Lakini kwa nini kila ninapokuambia hutaki kunielewa?
sitaki kuelewa kutokana na mambo unayonifanyia. Hivi nadhani kuna mwanamke gani anaweza kuvumilia mambo unayonifanyia?
Subira, nimeshakwambia kabisa mimi sina mahusiano na yule mwanamke.
Hivi unajua kuwa hiki ninachokiongea basi Bashiri wala kuhisi kama unavyofikiria kwenye kichwa chako? Yule mwanamke amenithibitishia kwa kinywa chake yeye mwenyewe mna mahusiano.
Kwa hiyo maana Kini ndo amekwambia hivyo.
Kama haitoshi, ananiita mimi msungo kwa kushindwa kuulizisha.
Naomba nipite Subira.
Unaenda wapi?
Kini si amekwambia kwamba nina mahusiano naye?
Sasa kama ameniambia.
Nataka niende huko kwa Kini. Na kama ulioniambia wewe sio ya kweli, utanitambua.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete.
Umefanya nini Kini?
Mimi nimefanya nini?
Umeenda kumwambia nini Subira?
Kwa Subira akakwambia mimi nilimfuata nyumbani kwake.
Hata kama hujaenda nyumbani kwake, hukupaswa kufanya kama ulivyofanya. Tambua yule ni mke wangu.
Wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anapenda anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli.
Sikiliza nikwambie Alli. Sikuanzisha mahusiano na wewe kwa ajili ya vita vya ngumi.
Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete.
Nimeanzisha mahusiano na wewe kwa ajili ya vita vya mapenzi.
Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete.
Upo kwangu kwa ajili ya mapenzi kaka. Niambie mwenye mume.
Namuomba Mwenyezi Mungu.
Mwenye simu amelala baada ya kazi nzito na nzuri aliotoka kuifanya muda mfupi uliopita.
Kini, kumbuka unayemfanyia hivyo ni mwanamke mwenzio.
Najua hata vitabu vya dini viliandika, mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake kwa mikono yake, na mwerevu ataijenga ndoa yake kwa mikono yake pia.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Na wengine wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi.
Alli, hivi kwa nini unaniletea dharau? Hivi nafika kipindi unamthamini Awala kuliko mkeo?
Hivi unajua maana kudharauliwa wewe?
Kwa hiyo hivyo unavyonifanyia unaona ni sawa?
Nisikilize Subira. Sipendi kuharibiwa siku yangu. Kama huna kazi ya kufanya, naomba nenda ndani kalale.
Sipendi dharau Alli. Kukaa kwangu kimya au kukuvumilia haimaanishi na kuogopa. Kama kujichetua, hata mimi naweza.
Kwa hiyo unataka kunipiga au?
Sizungumzii kupigana hapa. Nahitaji haki yangu.
Kama unataka haki zako za msingi, kwanza inabidi ujitathmini unakosea wapi.
Nini?
Kila mwenye kuhitaji haki ni lazima kwanza ajitambue. Hayo unayokutana nayo leo ni matokeo mabaya ya performance yako. Kama ingelikuwa kwamba unajua nini unatakiwa kufanya, yasingejitokeza haya ambayo yamejitokeza leo. Sipo kwa ajili ya kukutukana, ila nipo kwa ajili ya kukuambia ukweli. Na usingenisimamisha, haya yote usingeyasikia. Nadhani ujumbe wangu umeshafika kwako. Tena ukome kupiga simu kwa Kini.
Hivi kwa maneno hayo anavumiliaje mama? Alli ameonyesha dalili zote za kutonihitaji.
Kwani alikutamkia kuwa hakutaki?
Hajanitamkia hilo neno mama, lakini kauli zake ni kali zaidi ya hilo neno.
Hata kama aongee vipi, uhalali wa wewe kuondoka kwake unapatikana kwa njia moja tu. Kinywa chake kinatakiwa kitamke kuwa wewe sio mkewe, au aandike kuwa wewe sio mkewe. Vinginevyo mimi sitawaelewa.
Kiukweli mama, matusi yake yamenichosha sana.
Hiyo ndio ndoa. Usione mama na baba yako tumezeeka kwa pamoja ukazania masiara. Mwanamume anahitaji ubunifu. Mwanaume anayawazia mapenzi kwa siku mara 7. Lakini sisi tunayafikiria kwa wiki mara moja tu. Huoni kuna utofauti hapo mwanangu?
Hivi najua mama, jana usiku aliniacha nimelala peke yangu. Alafu sasa kama haitoshi, nampigia simu anampa mwanamke wake niongee naye.
Hiyo mbona kawaida. Kuna waliokuwa wanawaleta wanawake zao hadi ndani. Matokeo yake wanawake zao wanaondoka na kuiacha nyumba. Sembuse wewe anampa mwanamke wake apokee simu.
Yaani mama, mimi hata sielewi, naona kama unanichanganya tu.
Habari yako Subira.
Nzuri, nani mwenzangu?
Mimi naitwa Tari, mume wa Kini. Kwa taarifa nilizonazo, mume wako anatembea na mke wangu. Tena anathubutu mpaka kulala chumbani kwangu nisipokuwa nyumbani.
Taarifa hizo umepewa na nani?
Subira, yule mimi ni mke wangu, hivyo najua kila anachokifanya.
Nikusikilize kitu gani?
Huyo mwanaume siko naye kwa sasa, nilishaachana naye.
Kini, wewe sio mtu mzuri hata kidogo. Kama umeweza kuficha ukweli huu, basi unaweza hata kuniua. Niache!
Alli.
Oh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda,
Niseme kuwa inatosha Alli. Unajua jinsi gani nilivyokuwa na kuheshimu. Nilijitahidi kufanya kila kitu ninachoweza ili tu kuhakikisha na kutunza heshima yangu.
Pia na kutunza ndoa yetu.
Wanafurahia na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anapenda anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi jalali, wengine utapeli.
Siwezi kusema mengi katika hii karatasi, kwa maana sina cha kujieleza. Nimeona bora tu nikuache uwe huru.
Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwe pete, uvishwe pete.
Huenda siku moja utaiona thamani yangu. Acha tu nikajifunze nilipokosea.
Chanda chema chanda, chema chanda, uvishwe pete, ndiyo uvishwe pete.
Asante.
Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah.
Hivi dhamira yako ni nini hasa Tarki?
Sina nafasi ya kutoa talaka. Wewe ni mke wangu na utabakia kuwa mke wangu.
Sasa mapenzi yanalazimishwa?
Mimi silazimishi mapenzi kwako. Lakini naongea hivi kama mume wako.
Ndio sikutaki sasa.
Nadhani utakuwa umesahau. Umesahau wapi ulikotoka na mangapi uliyopitia.
Kwa hiyo ndo unafanya fimbo ya kunichapia?
Si fimbo ya kukuchapia, lakini wewe unageuza wema wangu mimi kuwa ni upumbavu tu.
Kwa hiyo ulinisaidia ili unitumie kingono.
Hebu acha upumbavu wewe. Hivi mimi ningekuwa nataka nikutumie kingono, ningekuoa kweli?
Sasa kwa nini unatumia kunisaidia kwako kama fimbo ya kunichapia? Au kwa nini kushirikisha familia? Hivi kuna ndugu yangu gani alikula mali yako wewe?
Hayo ndo makucha yako.
Sio makucha yangu, bali ni sura yangu pindi ninapotaka haki yangu. Tarki, sihitaji tena kuwa mtumwa wako. Nataka uhuru wangu.
Unataka uhuru wako ili ukaendeleza mahusiano yako na huyo mume wa mtu, si ndio?
Wewe haikuhusu.
Nisikilize. Taraka sitoi, na huyo jamaa yako nitajua mimi namalizana naye vipi.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete.
Kwa hiyo umeamua kuondoka kwa mmeo bila kumwaga.
Ndiyo mama.
Unadhani ni sahihi kwa kufanya hivyo eh?
Hata kama sio sahihi mama. Kwa vituko anavyovifanya ni sawa tu na talaka. Hivi mama, mwanamume akalale nje ya nyumba yake, alafu unamuelekeza basi kubali makosa yake, hayakubali. Anaonyesha kabisa anamtetea yule mzinzi mwenzie kweli.
Nisikilize nikwambie mwanangu Subira. Na vitu hivi viwili nataka nikwambie. Kabla ya kukwambia hivyo vitu, kuna swali nataka nikuulize. Unakumbuka kabla ya ndoa yako nilikuuliza maswali gani?
Maswali yalikuwa mengi, sikuelewa ni lipi ambayo umelilenga.
Kibuyu kisicho na mafuta hakimtishi mteja kilingeni. Na ukitaka kujua maana, basi muulize anayemaanisha. Na swali langu la msingi ilikuwa ni hivi: je, umehitimu mizungu ya kuishi na mmeo? Vipi? Nikupe jibu ulilotoa?
Nishakumbuka. Jibu lilikuwa mizungu ya mapenzi haina mpangilio. Nitashinda vita kukucheza mimi mwenyewe.
Uko wapi ushindi ulioniahidi? Na kwa nini unataka kushindwa sasa?
Mama, Alli mnyanyasaji.
Lakini ni mme wako na umemchagua wewe mwenyewe. Labda nikwambie tu Subira, kwa sasa wewe sina mamlaka ya kukupokea bila taarifa ya mmeo au talaka. Na katika mambo mawili ambayo nilitaka kukuuliza hapo awali, moja, unatakiwa urudi kwa somo ukafundwe.
Hivi mama, kwa nini unaendekeza tamaduni zisizo na maana?
Hizo tamaduni hizo unazoziona hazina maana ndio zinazokutesa kwa kukosa kuzijua.
Labda nikwambie tu kitu Subira. Kuna msemi unaosema ukitaka kumtawala Mwafrika basi mnyang'anye utamaduni wake. Na Mwafrika na utamaduni wake. Ndio maana wanawake wanaenda mkoleni, wanaume wanaenda jandoni.
So unajifunza nini zaidi ya huo malaya?
Eh? Japo vita ya mapenzi inapigwa na watu hawa wawili kitandani, lakini maandalizi yake ni ladha tosha ya mchezo. Kwa sasa chakula kinaandaliwa kwenye hotpot, lakini enzi zetu ulikuwa unakiandaa kwenye chungu, tena kwa moto hafifu. Kwa sasa mwanaume anaambiwa nenda ukale chakula mezani huku ukiwa umevaa suruali ya jinsi. Zamani unavaa kanga hii moja tena kwa kushikwa mkono. Mwanamke unatakiwa kuwa na aiba bwana, sio kujiachia tu kama ng'onda aliyebanikwa. Unacheka.
La pili,
Cha pili, unatakiwa urudi kwa mmeo. Msungu jeuri, dawa yake somo hodari.
kwa mama mimi jeuri.
Mimi sina maana hiyo, bali mchezo wa kucheza na mwananyang'iti unakurudia shoga yangu.
Habari yako bwana Alli?
Salama.
Naitwa Tari, mume wake na Kini.
Usikilize kitu gani?
Taarifa zako ninazo, na sio jambo la busara kama wanaume tukigombana kwa sababu ya mwanamke. Nina ombi moja kwako. Naomba achana na mke wangu.
Kwa hiyo ina maana mke wako ndo amekwambia kwamba nina mahusiano naye.
Siku zote mwizi hawezi kuja akakwambia kwamba anakuja kukuibia, iwe kabla au hata baada ya kukamatwa. Hivyo sio wewe wala yeye anayeweza kukubaliana na hili, lakini mimi najua. Leo nimekuja hapa kuongea tu, lakini siku nyingine ukiiona tena hii sura yangu hii, nitakuja kutenda.
Uko wapi?
Niko tu kwenye mizunguko yangu tu.
Ah, okay. Fanya uwezavyo basi uje.
Vipi? Kuna tatizo?
Tatizo lipo ila hatuwezi tukazungumza kwenye simu.
Basi sawa, haina shida, nakuja.
Haya, sawa.
Kilichokurudisha nini hapa?
Hivyo unakuwaje? Una roho gani? Kwani unapenda malumbano yasiyo na maana?
Kwa hiyo ina maana ulichokifanya unaona ni sawa?
Hata kama nimekosea, unapata faida gani kunisema mbele za watu? Au unaona fahari kunizalilisha?
Sikiliza nikwambie wewe. Unajua maana kudhalilishwa wewe? Unajua maana kudhalilishwa?
Unachokifanya unaona ni sawa?
Unaona hichi chumba? Hichi chumba sio choo kwamba unaweza ukaingia ukatoka. Na mimi sikunyanyua miguu yangu kuja kwa mama yako kuomba msamaha.
Unahisi nimekuja hapa kwa ajili ya kugombana na wewe? Eh? Au unahisi nimekuja kwa ajili ya kubembeleza? Nipo tayari kwa lolote. Siwezi kuishi na mwanamume ambaye hawezi kuheshimu ndoa yake.
Ah, kwa hiyo ina maana unahitaji talaka, si ndio?
Ukiona inafaa ni sawa.
Nisubiri hapa hapa.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema.
Hivi mapenzi yanalazimishwa?
Hata kama dada, yule mwanamke mimi nampenda tofauti hata unavyofikiri.
Ndio hakutaki sasa.
Sio kwamba sikuelewi, lakini kuna muda hata nikikaa mwenyewe nawaza maneno unayoniambia, lakini nakosa maamuzi ya kufanya.
Hivi unajua sasa za kung'ang'ania mwanamke asiyekutaka?
Sister, yule mwanamke ni fundi. Yaani ana vitu fulani hivi. Ni adimu kwa wanawake wetu wa baby I miss you, I need smartphone. Kiufupi ana vitu vya Kiswahili.
Sasa hicho ndo kinakutia uchizi mpaka unaomba talaka hutaki kutoa.
Kiukweli mimi bwana, talaka sitoi. Yaani niko tayari hata kwenda jela, lakini sio kumwacha yule mwanamke.
Sasa Kini alikuja hapa. Ujio wake ni kulalama kuhusu wewe, anahitaji talaka yake, wewe hutaki kutoa talaka. Mpatie talaka yake. Kama hicho anachokupa, wapo wanawake wengine watakupatia.
Kiukweli mimi bwana, yule dem simwachi. Na kukubali kwake kuolewa na mimi, yani ndo alijichanganya kabisa. Nitakomaa naye mpaka anipende.
Na makweli na kichawi, utakiwe kufa kwa mambo ya kipuuzi.
Alafu sasa nilichogundua kuna jamaa ndo anamchanganya. Sasa mimi yule namalizana naye muda sio mrefu.
Kwa hiyo Alli amedhamiria kukuacha.
Huo ndio ukweli mama. Anaamini kwamba akiniacha mimi atapata mapenzi mazuri kutoka kwa yule mpumbavu wake.
Lakini mbona fanani na mambo anayeyafanya?
Hayo ndo mapenzi mama. Alli sasa hivi amepata ujasiri wa kuniambia mimi simridhishi.
Ila mimi nina maswali ya kukuuliza. Maswali yangu nataka nijifunze kitu kutokana na changamoto uliyokuwa nayo, ili nijue nalifanyia vipi kazi hilo tatizo lako.
Mama, mimi matatizo tena.
Mtoto wa kike kuachika kwenye familia sio fahari, ni aibu kubwa sana, hasa kuachana kwa aina yenu. Na mwanamume ukimuona anamwacha mtoto wa kike kwa kigezo eti kuwa amridhishi, ni matusi makubwa sana. Tena sio matusi kwa mwanamke, bali ni matusi kwa familia yote iliyomlea.
Unataka kuniuliza nini mama?
Unampenda Alli?
Mama bwana. Sasa maswali gani?
We nijibu.
Ndoa naipenda. Lakini kinachonifanya nichukie mimi ni Alli hanipendi. Inanifanya mimi inanipelekea mpaka naichukia ndoa yangu.
Talaka aliyokupa kwake anaamini kuwa ndio talaka ya mwisho, lakini wewe ifanye kuwa talaka rejea.
Unamaanisha nini?
Subira wa kwanza alikuwa mpenda mambo leo, na hapo alipofikia anatakiwa kurudi Afrika ili kuyajua mambo ya Kiafrika. Labda nikuulize swali. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini mzungu akifika kwa binti wa Kiafrika hataki kubanduka, awe mwanamke au mwanamume?
Mama bwana.
Ila kuna dada yako mtoto wa shangazi yako, yeye alipata bahati sana ya kufundwa na somo hodari.
Mama, mbona hukuwahi kuniambia kama na ndugu yangu au shangazi yangu aliwahi kumwacha mtoto?
Hebu yaache haya kwanza, hebu nimtafute. Unakumbuka kuwa nishawahi kukwambia kuwa kuna dada yako ana changamoto kwenye ndoa yake?
Ndio nakumbuka anti.
Sasa amekuja na yuko tayari. Naomba uniunganishe na somo wako.
Ah, sawa.
Lakini huyo ndugu yangu anaitwa nani?
Unaona sasa, haya mambo ya ndugu kutofahamiana ni mabaya sana. Anaitwa Subira.
Sawa, itabidi nitafute siku tuonane, maana nadhani hata mimi atakuwa nijue.
Mama, huyo ndugu yangu anaitwa nani?
Anaitwa Kinilata.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda.
Hivi shoga yangu, unawapaga nini mabwana zako? Mbona wanakuganda kiasi kile?
Achana nao wajinga wale.
Sio masiala lakini. Hivi unajua wananisumbua kupita maelezo. Kama huyo hali ndo kawa mwao kabisa, anaongea maneno mazito.
Anasemaje?
Anasema anamwacha mke wako anataka kukuoa wewe.
Nini?
Anasema anataka kukuoa ila akasema nisikwambie.
Hivi una kichaa?
Kwani kuna ubaya akikuoa?
Ah, sikiliza sikitu. Mimi siwezi kuolewa na galasa kama lile.
Ama kweli uishi uone mambo. Sasa kama hutaki kuolewa na Alli, sasa kwa nini unaomba talaka kwa Tariki?
Wale wote sawa tu.
Usawa uko wapi?
Yaani hawana maajabu kabisa, wanajiangalia wao tu. Wakimaliza shida zao wanavuta shuka.
Kweli wewe Kini kiboko. Kwenye mambo hayo hutaki masiara kabisa.
Tena lile Alli ndo lijinga kabisa, eti inafikia kipindi ninataka kumwacha mkewe.
Sio anataka kumwacha mwanamke kaishaondoka.
Hey, na bado nataka ni vile visenti vyao vyote. Fundi mateso, mtoto anajua kucheza na mwili.
He, huyo mwingine tena.
Sasa kama upate unachokitaka, kwa nini usikitafute kwengine? Ng'ombe kufa mtoni kwa kiu ni uzembe wake. Hapasi kulaumiwa mchungaji. Yule mtoto fundi bwana. Kwanza ukiwa naye uchoki. Pili anajua thamani ya mwanamke. Kwanza
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda,
niambie baba la baba.
Poa, niambie.
Uko wapi? Nimekumisi.
Niko humu.
Baadaye nakuja.
Ya, poa.
uvishwa pete, ndiye uvishwa pete,
Huyo ndo mjanja wako.
We, yule mtoto fundi bwana. Sio yale mengine, majogoo ya kizungu. Yanashindia chipsi kuku. Sio kidogo tu, yanafoka kama chatu kaona mbwa.
Ndio maana napenda kukaa na wewe shoga yangu maana.
utapeli. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete.
Kwanza ngoja.
Huyo ndo mjanja wako.
We, yule mtoto fundi bwana.
Hello.
Habari yako fundi?
Samahani, mimi sio fundi.
Ninaposema fundi haimaanishi fundi wa kujenga ama wa kushona.
Kumbe
Fundi wa mahaba.
mbona sikuelewi dada? Unaitwa nani?
Ni mapema mno kujua jina langu Mateso. Nilikuwa naomba mimi na wewe tukutane.
Unajipya.
Ni lazima nijue anachokisifia Kini.
Hivi Alli, mapenzi yanalazimishwa? Au siku ulionifuata kunitongoza ulinilazimisha ndo nikakukubali?
Hata kama sijakulazimisha, lakini natakiwa ujue nimejitoa kiasi gani kwako na mambo mangapi nimekufanyia.
Sikiliza wewe. Mimi sio wale wanawake zenu ambao wanateseka kwenye mahusiano au ndoa zao na wanaendelea kuvumilia. Mimi kwangu ni mchezo wa haki kwa haki. Nikishindwa kutekeleza majukumu yangu nitawajibika. Na wewe ukishindwa kutekeleza ya kwako utawajibika.
Hivi unajua kwamba nimemwacha mke wangu kwa sababu yako?
Huo ni ujinga wako. Au kuna siku nishawahi kukwambia umwache mkeo?
Hivi unajiamini nini wewe mwanamke?
Hicho hicho kilichokufanya umwache mkeo na kung'ang'ania sehemu ambayo ni ya kupita.
Au unafanya hivyo kwa sababu unajua nakupenda?
Ah! Usinichoshe Alli. Mimi sio mpumbavu kama wale wanawake zenu wajinga wajinga. Yaani unamwacha mkeo kwa ajili yangu, ukazani nitakufurahia. Ili siku ukipata mwingine na mimi uniache kama ulivyomwacha yeye.
Hivi unajua kwamba nimetelekeza chumba changu kwa sababu yako?
Hiyo utajua mwenyewe. Na nakupa masaa haya ya kuwepo humu ndani kwangu. Naomba uchukue kilichokuwa chako na uondoke. Na ole wako uchukue kitu changu hata kimoja, ninakuja kukuzalisha pale pale nyumbani kwako. Nadhani unazijua akili zangu vizuri.
Chanda chema, oh chanda, kila kinachoanza cha kwisha.
Chereko chereko mwanangu, chereko. Mwanangu umekuwa, mwanangu umekuwa. Oh mwanangu kakua. Oh mwanangu kakua. Mwanangu Subira, hongera sana.
Asante mama.
Ila nasikitika, sikuwa na zawadi kubwa ya kukupa mama wangu.
Mama, umri wa kusononeka au kulia kwa ajili ya zawadi umeshapita. Vitu tulivyojifunza huko ni zaidi ya hivyo vitu. Subira yule ambaye ulikuwa unamuona wa kipindi kile na sasa tofauti.
Ila kuna mambo mawili bado natakiwa kujifunza.
Mama, mengine tena?
Ndiyo. Mwanamke akifundwa, akifunzwa na kutunzwa huwa ni bidhaa bora. Na kila mwanamme anatamani kumpata huyo mwanamke. Na mimi nataka nikufanye uwe bidhaa bora. Sio bora bidhaa. Upo sawa?
Mama, nimekumbuka kitu. Mbona mambo niliyojifunza kule tofauti na mambo yanaongeleka mtaani?
Subira, kumbuka nishai kukwambia siku zote ukitaka kumtawala mtu basi mnyang'anye utamaduni wake. Kwa hiyo utayasikia mengi ya kupotosha kuhusu Afrika na Mwafrika mwenyewe. Ila sikatai, kuna mila mbovu na mbaya, lakini pia kuna mila nzuri.
Mama, wewe huwa uishi maneno.
Mimi sio kama siheshimu maneno. Utamaduni wa Mwafrika umepotea, na sisi ni tofauti na wazungu. Ndio maana unakuta ndoa nyingi kwa sasa zinakosa haki. Unamkuta mtoto wa kike yuko radhi kuumia kwa kuitesekea ndoa, na kuna wanaokosa haki zao za msingi kwa kutojua ni nini wanatakiwa kukifanya.
Haya mama, sasa na hilo la pili.
Ama kweli somo limekuingia. Yaani hutaki kupitwa na jambo. Hebu kwanza tukakae pale nikueleze vizuri.
Nipumzike ili nikupe somo vizuri.
Na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi.
Tena.
Chanda chema,
Haya sasa nikwambie. Mwanamke sahihi ni yule anayejiheshimu. Hivyo lazima ujiheshimu mwanangu. Usitake mwili wako kila mwanamume auchezee. Sijui umenielewa hapo? Siku hizi kuna kitchen party nyingi zinafanyika. Na asilimia kubwa kitchen party hizo zimejaa mada ya usafi, kutunza siri na uvumilivu. Lakini hazina mada ya kumjua mwanamume ni nani na anahitaji nini.
Kwa hiyo mama, unamaanisha sasa hivi kitchen party hakina maana tena?
Sio kama kitchen party hazifai, ila zitakuwa na maana endapo zitakuwa na dhima sahihi. Sidhani kama kuna wanawake wanaowajua wanaume kama wanavyojijua.
Kwa hiyo
Jifunze kumjua mwanamume wako ili uishi naye kwa muda mrefu. Na jambo la pili tena la muhimu sana, unatakiwa uwe na hofu ya Mungu. Mwanamke asipokuwa na hofu ya Mungu ni sawa na hakuna kitu. Lakini wewe mwanangu una hofu ya Mungu, na Mungu ataipa baraka tele ndoa yako.
kwa nini sasa mama hukuniambia hivyo vitu toka mwanzo?
Ukutaka kuyajua, mzazi bora ulea kizazi bora, na mzazi mpumbavu ulea kizazi chake kipumbavu. Mwanamke aliyelelewa akaleleka hawezi kuacha paja lake wazi. Na ndio maana watoto wa sasa wanakosa mvuto kwa wanaume, kitu kinachopelekea kukosa kiu ya muda mrefu. Mwisho wa siku unalalamika, kumbe wewe mwanamke ulishajiharibu kwa kuacha mwili wako wazi. Unafikiri kuna mwanamume atakaye kupenda hapo?
Nimekuelewa mama.
Nazidi kukusisitiza, ishi maisha ya kumjua Mungu, utafanikiwa katika maisha yako na kila kitu kitaenda vizuri kwenye ndoa yako.
oh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda
Umeamini sasa nilichokuwa nakwambia? Mwanamke akisema hakuhitaji, jua hakutaki. Na ukilazimisha matokeo yake ndio haya. Wewe umekaa ndani miezi miwili. Yeye hata kukumbuka hakumbuki kama nina mume wangu amefunga.
Yaani unajua dada, najuta hata kwa nini nilifahamiana na huyu mwanamke.
Kini hakuja kwako kwa ajili ya mapenzi, alikuja kwako kwa kuwa na shida. Lakini wewe ulijiona unapendwa. Mwisho wa siku tunateseka sisi. Yeye anaendeleza mapenzi yake huko.
Mimi nimekuelewa dada.
Unakwenda wapi?
Nakwenda kumalizana naye mazima. Sitaki kuwa naye tena.
chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Anayependa anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli.
Oh, Dasara.
Mwambie kaka.
Safi. Naona unajaribu kufungua mlango hapa unanigomea kidogo.
Mwenye nyumba kaja akabadilisha kufuli.
Sasa anawezaje kubadilisha kufuli pasipokuwa mwenyewe yupo?
Hata sielewi, ila kaniachia karatasi hapa.
Kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete.
Asante.
Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiye uvishwa pete. Na wengine wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anayependa anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete ndiye uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete ndiye uvishwa pete.
Halo.
Lililonifanya nikupigie simu ni jambo moja tu, nahitaji mwanangu.
Lakini si tulishamalizana kuhusu hilo?
Nini? Kwa kunipa kile kiwanja? Wewe ulishasikia hapa duniani kwamba kuna mtu ananunuliwa au anauzwa?
Sasa haya maugomvi unayotafuta hayana maana. Kama kitu ulichohitaji nilishakupatia. Sasa hivi vitu vingine vinatoka wapi?
Kitu gani? Kile kiwanja chako ulichonipa? Kama unaona kina thamani, njoo chukua, mimi shida yangu ni mtoto.
Lakini hiyo sio makubaliano yetu.
Nasema hivi, hiyo makubaliano yetu sio makubaliano, ninachokitaka mimi damu yangu. Na kama utashindwa kumwambia, mimi nitakurahisishia hiyo kazi, nitamwambia mwenyewe.
Vipi mama, mbona unaongelea simu ukiwa mbali?
Ah, nimeamua tu. Si unajua tena simu unapokelea huku maongezi ya kichanganya unajikuta umefika kule. Ndio iliyotokea kwangu.
Nimeamua mpaka na sufuria.
Si unaona tena. Nishajisahau.
Haya, mimi ngoja niendelee na kazi zangu.
Haya, na mimi namalizia vyombo. Subira. Ujue kila siku kuna kitu nataka kukwambia lakini nasahau. Vipi, ulishawasiliana na Alli?
Alli tena anaanzaje?
Labda aenda amekupigia simu.
Akili yake shamba kwangu. Anaweza kunikumbuka mtu kama mimi?
Haya, kaendelea na kazi.
Sikuja hapa kuendeleza mzozo na wewe. Kilichonileta hapa ni kukuacha uwe huru. Lakini kabla sijakupa haki yako, nilikuwa nataka ujikumbuke na ujijue kwa nini umefika hapa unapojivunia sasa hivi.
Hivi kwa kilichonitokea mimi ni nani mwingine wa kukusimulia zaidi yangu? Talki, mimi hukunioa kwa matakwa yangu. Na ndio maana siku zote nasema ile ndoa haikuwa na uhalali wowote. Ulichukulia shida zangu ni kama fursa kwako. Na hata kukudai talaka nimekuheshimu tu.
Una haki ya kusema hivyo, kwa sababu sasa hivi umeshapata tayari msaada na uwezo, si ndio?
Unachokileta wewe ni ngonjera. Binadamu tumeumbwa kusaidiana. Sasa kama unachukulia msaada wako ni kama masimango, niambie nikusikilize uende.
Lakini kumbuka hata hapo unapopaita kwako huna hata senti moja katika hivi vitu vyote hivi.
Wewe kanunua simu, kampa damu, alikuachana kampokonya. Kwa hiyo kwa sababu nakudai talaka ndio nataka kuchukua vitu vyako. Nipe talaka yangu, alafu uone kama nitang'ang'ania kukaa humu ndani kwako. Mimi ndio Kini. Ni kama wewe na yule mpumbavu mwenzio mlivyopigana mpaka mkapelekana polisi, basi ujue kuna watu kibao bado wananisubiria huko nje. Kwanza wanaume wenyewe hamjui chochote, mkialikwa mchezoni mnatapatapa. Yaani ungekuwa unajua nilivyokuwa naisubiri kwa hamu hii kitu. Kwanza mpe hongera yake alokushauri unipe. Sasa sikia.
Naomba masaa haya utoe vitu vyangu ndani kwako.
Utajua mwenyewe bwana.
Oh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za
Hivi unachotaka ni kunidhalilisha au ni nini?
Mimi nimeshakwambia ninachotaka mimi ni damu yangu, sio kingine.
Lakini si tulishamalizana mimi na wewe.
Tumalizane kwa kile kiwanja ulichonipa.
Lakini si ilikuwa ni sehemu ya makubaliano yetu.
Nilishakwambia hata kwenye simu. Mimi ninachohitaji ni mwanangu, sio kingine. Kama kiwanja chako akichukue mwenyewe.
Mzee Kengai, kwa hicho unachokitafuta mimi siwezi kukuelewa. Siwezi kukuelewa kabisa, siwezi. Siwezi kukuelewa.
Huwezi kunielewa. Tena nasema usinipandishe hasira zangu. Nitakufuata huko nyumbani kwako.
Hivi unafikiri nitawaambia nini ndugu wa mume wangu? Eh?
Nenda ukawaambia kwamba nini ndugu yao alikuwa hana kizazi. Ukachepuka kwangu mimi ndio tukapata mtoto. Sasa namtaka mwanangu.
Kirahisi rahisi tu mimi naenda kuambia. Eh?
Kwani mimi nilikulazimisha ule na tasa? Sikiliza tabia. Tena kuita jina lako loto tabia. Nenda ukae na mwanao na ndugu wa mumeo, mjadiliane ili nimpate yule mtoto. Basi vinginevyo kazi hiyo nitaifanya mwenyewe. Nakwambia, na kama ukitaka kujua kichaa changu, endelea kuwa na msomo wako huu. Kwa hiyo.
ndiye uvishwa pete, na wengine wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi, wamesahauliwa. Anapenda anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiye uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete.
Halo?
We nani?
Unaongea na Sikitu mke mtarajiwa wa Mateso.
Sikitu ninayemfahamu mimi.
Ndo huyo huyo wewe Sikini.
Sikitu, umeamua kunifanyia hivi?
Sio muda wa kutoa lawama, eleza shida yako.
Nadhani hujui ukubwa wa moto uliouwasha.
Nahisi huna jipya.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda.
Kuna siri gani imejificha kwenye moyo wa mama?
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Na wengine wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anayependa anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete.
Kini? Kini?
Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete.
Wow.
Kumbe upo hapa.
Pole mwanangu.
Asante mama, ndo majukumu yangu.
Hongera kwa kuyatambua.
Haya bwana, ngoja niende ndani.
Subira,
Oh mama.
kabla ya yote nataka niongee na wewe.
Mama. Sio kama nikaeke kwanza mzigo ndani ya funiko.
Hapana, ni muhimu sana. Babako mdogo amepiga simu.
Ba mdogo. Anasemaje tena ba mdogo?
Njoo nikwambie. Kuna barua ya posa imepelekwa kwake.
Barua ya posa?
Ndiyo.
Nani wanaolewa?
Posa yako.
Posa yangu. Nani wananijua mimi mpaka ananitolea posa?
Subira. Nadhani huwa zingatii maneno yangu. Kumbuka nilishai kukwambia kumshirikisha Mungu katika maisha ndio jambo bora. Na Mungu anapenda sana kumpa mtu wepesi kwa yule anayemfuata.
Ila mnamfahamu?
Sio sisi. Hao waliopelekewa barua ndio wa kuwauliza na wala sio mimi.
Kwenye ndoa mimi sina tatizo, lakini natamani nimjue kwanza huyo mwanaume kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Hilo kweli. Na mimi nilitaka iwe hivyo. Kwa sababu anaenda kuolewa ni wewe. Kwa hiyo lazima ulijue hilo.
Sawa.
Ila baadaye nitaongea na babako, nitampigia simu babako mdogo nimueleze haya tuliyoongea.
Sawa. Ila usisahau tu kumwambia kwamba amwambie tu mwanaume aje tufahamiane.
Nitamwambia wala usijali.
Haya basi ndio mimi ningeenda.
Haya.
Chanda chema, oh chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete.
Ulizamilia kumuoa mwenzio
Hiyo ndo dhamira yako? Unanipiga Mateso.
na kupiga kwa sababu ujinga wako. Kwa hiyo kumfanya nini mwenzio?
Yaani unataka kunichoma kisu wewe mjinga?
Sikitu. Nenda ndani.
Na bahati yako na mheshimu huyu mtu, la sivyo ungenijua Sikitu ndo nani.
Mateso, wewe ulokuja kwangu mikono nyuma ukinitaka kimapenzi. Leo unajaribu kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi. Mateso, unanipiga.
Leo nakusamehe, siku nyingine rudia tena. Ukija mara pili na kuchinja. Unaondoka. Atakuita kunguni mkubwa.
Mateso, leo umeshinda wewe na mwenzio. Ila ipo siku. Nakwambia tena iko siku ili chozi lilodondoka utalilipa.
Unaonaje wewe ukiwa unalilipa? Wakashifa na dharau unazowafanyia wenzio. Sikiliza wewe. Siko tayari kuwadhalilisha wanaume wenzangu kwa kikaragosi kama wewe. Labda nikwambie kitu. Wewe ni fundi sana kwenye mapenzi, ila ni mbovu kwenye heshima na dharau. Sasa ili upate mwanaume wa kukuoa, nenda kwa wazazi wako wakakufundisha adabu na heshima itakayofanya ufunge kopo lako hilo pale unapoongea na wanaume. Unakuja wewe.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi.
Mbona umechelewa mama?
Hey, kuna mgeni.
Mgeni gani?
Uliomba kukutana na mume wako mtarajiwa na ndio amekuja.
Mbona imekuwa haraka hivi?
Mimi sidhani kama kwenye jambo jema kama hilo kuna ubaya.
Ah, basi ngoja nikajiandae.
Chema chanda, uvishwe pete, ndiye uvishwe pete,
Alafu mama, kuna kitu na shauku natamani kukijua kutoka kwako.
Kitu gani?
Kuhusiana na ile simu ya siku ile ulikuwa unaongea.
Kwa nini?
Humu ndani tunaishi wawili. Sijaelewa kwa nini ulienda kuongea pembeni.
Hebu nenda bwana kaongee na mwenzako kwanza. Hayo mengine tutaongea baadaye.
uvishwe pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwe pete, ndiye uvishwe pete.
Habari yako?
Nzuri. Shikamoo.
Marahaba. Nimekuja kuitikia wito wako.
Asante, nashukuru.
Asante.
Ehe, afadhali leo nimekutana na wewe mbwa. Hivi ni nini kilichokufanya utembee na Mateso wakati unajua fika kama yule mimi ni bwana wangu?
Hivi wewe nikikuita kichaa mapenzi nitakuwa nakosea hapa?
Mimi kichaa mapenzi. Sasa
Sikiliza Kini nikwambie. Katika watu wataka mimi ni mkaka. Katika watu zaidi yao mimi. Usinizoee.
Mimi nashangaa nini na
Vipi, mmefikia makubaliano gani?
Kwa maelezo ya awali tumefikiana, ila nahisi kama tunahitaji nafasi zaidi ya kujuana kiundani.
Mnahitaji muda gani kufahamiana?
Yule mtu ni mgeni kwangu, nahitaji muda wa kutosha ili niweze kumjua.
Kumwacha ng'ombe kwenye msitu wenye simba wakali ni hatari. Subira. Mwanadamu yoyote aliyekumbwa na pepo la ngono akikutana na mtu wa tofauti na jinsia na yeye, chochote kinaweza kutokea.
Mama, sihitaji kurudia makosa niliyoyafanya kwa Alli.
Kwa Alli ulifanya makosa gani?
Nilijiingiza kwake aliyekuwa anipendi. Mwisho wa siku nimekuwa mtumwa kwake.
Hivi unadhani Alli alikuwa hakupendi?
Ukweli ndio huo, kama alikuwa na mapenzi na mimi asingefanya aliyoyafanya.
Mimi naamini Alli alikuwa anakupenda. Na ndio maana sikuwa tayari mwachane. Na ndio maana nilikupeleka kwa somo yako hata ulipokuja na talaka, ili ukajifunze vitu ambavyo ulikuwa hujajua. Na kweli uliporudi ulikiri kwa kinywa chako kuwa kuna vitu vingi ulikuwa huvijui. Subira, ndoa ni zawadi, na ndio maana imeandikwa kwa kila mwenye kuitimiza nguzo hiyo basi amekamilisha nusu ya imani. Na linapokuja swala la ndoa, basi inabidi lifanyike kwa uharaka. Kama ni kujuana, wewe ndio wakwenda kumtengeneza mmeo. Tumia ndimi yako na mwili wako ili nyumbani pako mumeo apaone kuwa ni paradiso ndogo. Napambana ili nisirudie makosa niliyoyafanya hapo awali.
Makosa gani mama? Kwa hiyo mama, mimi ni mtoto wa mzee Kingai.
Leo hii mzee Kingai amebadilika, anakuhitaji.
Huyu mzee huyo nini tena? Kazi. Halo baba. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Umefikia wapi hata swala kumtafuta dada yako?
Da, nilijitahidi mzee kadri ya uwezo wangu lakini naona nimeshindwa, ila tajitahidi mzee wangu.
Jitahidi kulifuatilia. Maana imechukua muda mrefu sana.
Basi sawa faza, haina shida, tajitahidi. Ila faza, nitakuletea mgeni wako.
Nini gani?
Si unajua tena faza, mkweo.
Haya, karibu. Mlete.
Vipi?
Mateso, mkanye Kini, sipendi niende anapotaka kunipeleka.
Nini tatizo?
Natoka zangu sokoni ananivamia, baada ya kupigana na wewe anakuja kunipiga mimi.
Hivi mwanamke anatafuta nini? Hebu subiri.
Sasa unaenda wapi?
Naenda kumalizana naye huyo ambaye anajua naye anajua kufanya fujo. Sawa? Mimi ni mwanaume. Sawa? Nina maamuzi. Naweza kufanya chochote kinachokifanya. Sasa nakuomba kaa hapo nisubirie. Sio, umeelewa?
Chanda, kila kinachoanza cha kwisha na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete ndio uvishwa pete. Na wengine wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anayependa anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete ndio uvishwa